Naam, rafiki mpendwa, napenda nikuamkue, nikutakie asubuhi njema, jioni njema, popote ulipo duniani ambapo unanisikiliza na kufuatilia mada zangu ambazo nimekuwa nikizizungumzia. Leo napenda niangalie mojawapo ya hoja ambazo ndugu yangu kaka Rashidi Piringu ametoa, na ni kuhusiana na sehemu alikozaliwa Masihi Bwana wetu Yesu. Ametoa mada ambayo anasema, je, Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe? Je, Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe? Wajua watu wengi wanachukulia masala mengi si kutokamana na kile ambacho kimeandikwa katika vitabu, bali kile ambacho watu wamekuja kukisadiki kutokamana na hadithi walizopokea, kutokamana na traditions ambazo wamepokea, wamerithi kutoka kwa mababu, pasina moja kwa moja kuchunguza maandiko ya Biblia. Sasa lipo neno ambalo limetumika ndani ya Biblia ambalo limetumika haswa katika Luka 2:7 na maandiko mengine, nalo ni neno hori. Sasa hili neno hori linakuwa na maana gani? Unaposoma katika maandiko ya Biblia, na ningependa nisome hoja ambayo ameitoa kaka Rashidi, kisha nitaweza kupeana majibu ambayo ni mwafaka kutokamana na Biblia. Maandiko yanasema samahani kwanza, labda kwanza ningeweza kusoma hoja ya kaka Rashidi alafu kisha nitaweza kutizama maandiko yanasema nini. Anasema, je, Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe? Anasema wasomaji wengi wa Biblia wanadai kuwa Yesu wa kwenye Biblia sio Isa wa kwenye Qur'ani. Hoja pekee wanayoitoa kuthibitisha madai hayo ni kuwa Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe na Isa alizaliwa chini ya mtende. Pamoja na kutoa dalili nyingi za maandiko ya Qur'ani na Biblia ya kuthibitisha kuwa Yesu ndiye Isa, andiko pekee ambalo wanalitumia ni Luka 2:7. Ananukuu andiko linasema, akamzaa mwanawe kifumbua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kisha anauliza maswali muhimu. Swali la kwanza, je, hori ni zizi? Swali la pili, je, Mariamu alimlaza mtoto kwenye hori baada ya kukosa pa kuzalia au pa kumlaza mtoto baada ya kumzaa? Hivi zizi ni nini? Zizi, anaendelea kusema kaka Rashidi, ni sehemu ya kuwahifadhi wanyama wa kufuga, na anatoa andiko katika Samueli 24 aya ya 3 ambayo inasema, akafika penye mazishi ya kondoo kando ya njia. Akisoma vile vile, samahani, simu yangu hii inakuwa inasonga songa kidogo. Anatoa andiko lingine, anasema katika, na je, hori ni nini? Kwa mujibu wa Biblia ya Kiswahili Union ya mwaka ule wa 52 1952, kwenye ufafanuzi wa maneno magumu nyuma kabisa mwisho wa Biblia pale, inasema hivi: hori ni mkono wa bahari, yani mto wa maji na baharini. Sehemu hiyo hiyo, kwa sehemu hiyo hiyo maji ya bahari yakijaa yanaweza kuja juu. Mfano, ametoa maandiko ya kuthibitisha kwamba hori ni mkondo wa bahari. Katika Yoshua sura ya 15 aya ya 5 maandiko anasema, na mpaka wa upande wa mashariki ulikuwa ni bahari ya chumvi hata mwisho wa Yordani.
Na mpaka wa upande wa kaskazini ulikuwa ni kutoka pale penye hori baharini mwisho wa mto wa Yordani. Kisha andiko lingine anatoa ni kwenye Matendo ya Mitume sura ya 27 aya yake ya 39, na naomba kunukuu. Inasema, kulipokucha hawakuitambua nchi ile, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kulilegeza merikebu huko kama ikiwezekana. Sasa baada ya kusoma andiko hili ambalo vile vile linaonyesha kwamba hori ya baharini, ndugu Rashidi anaendelea kwa kutoa hoja. Anasema, je, kwa nini paliitwa hori ya kulia ng'ombe? Anasema tumeshaona hapo juu maana ya hori na maana ya zizi. Kwa maandiko matakatifu paliitwa hori ya kulia ng'ombe kwa sababu ng'ombe hupendelea zaidi majani mabichi ambayo mara nyingi huzaliwa katika wingi pembezoni mwa mto. Kisha anaendelea kusema kaka Rashidi, ukisoma kwenye Qur'ani inaripoti kuwa Isa au Yesu alizaliwa karibu na kijito cha maji pembeni, pembeni ya mtende. Ananukuu Suratul Mariam sura ya 19 aya ya 23 inaposema, kisha uchungu ukampeleka Bibi Mariam kwenye shina la mtende. Anazidi kusema kaka Rashidi kwamba watu wengi hupenda kuisoma aya hii pekee ili kuthibitisha kuwa Isa akazaliwa kwenye shina la mtende. Lakini ni vizuri usome na haya inayofuatilia, yani aya ya 24. Anasema, hakika Mola wako mlezi amejalia chini yako e Mariam kijito kidogo cha maji. Na kwa hiyo Isa kazaliwa karibu na mto ya hori na Yesu kazaliwa katika hori, yani mto. Kwa hiyo kutaja mtende akuondoe mto na kutaja hori ambayo ametia kwenye mabano mto haukuondoi kwenye mtende. Alafu kisha anasema Kiswahili na Kiingereza hori kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza maana yake ni Manger au ni bei, kwenye mabano ameweka bei. Zizi maana yake kwa Kiswahili, kwa Kiingereza maana yake ni fold ama clip. Sasa ndugu Rashidi akamalizia pale. Sasa naomba nianze kukagua hoja za ndugu Rashidi baada ya kuwa nimezisoma kwa taratibu hoja aliyoitoa. Anasema nikirudi juu kabisa kwamba wapo Wakristo ambao tunadai kwamba Isa ni tofauti na Yesu. Niseme kwamba Wakristo wengi wote tulianza kwa utaratibu wa kutambua kwamba Isa ndiye Yesu. Mi binafsi nimelishikilia hilo jambo kwa miaka mingi kwamba Isa na Yesu hawana tofauti, ndio huyo mmoja. Lakini kadiri nilivyokuwa nikisoma maandiko, kadiri baada ya kuanza kuisoma Biblia na vitabu vya Kiislamu, nimekuja kugundua kwamba huyu ambaye anaitwa Isa, maelezo yake na maelezo yaliyopo ndani ya Biblia na vitabu vya Kiislamu yanakinzana mno. Kwa sababu hiyo basi, sasa hivi ninasawishika kudai kwa ujasiri kabisa kwamba huyu ambaye ameitwa Isa ni tofauti sana na Yesu Kristo, na nitaweza kutoa sababu za kimsingi. Lakini anasema ndugu Rashidi kwamba hoja pekee wanayoitumia Wakristo kudai kwamba Isa ama Yesu ni tofauti na Isa ni kwamba Yesu amezaliwa katika zizi la kulia ng'ombe na Isa amezaliwa chini ya mtende. Kaka Rashidi pamoja na ndugu zangu wa Kiislamu, hii siyo hoja pekee. Hatusemi kwamba Yesu amezaliwa katika zizi la kulia ng'ombe. Nadhani watu wanaosema hili wakiwemo Wakristo wanaodai hili kwamba Yesu amezaliwa katika zizi la kulia ng'ombe wamekosea. Wamekosea kwa kutosoma Biblia. Biblia haisemi kwamba Yesu alizaliwa katika zizi la kulia ng'ombe. Hapana. Maandiko yapo wazi.
Ukisoma katika Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hivyo sehemu alipozaliwa Yesu ni Bethlehem ya Uyahudi, sehemu inajulikana, na tunazo sababu nyingi, lakini kwanza nikianza na hili la Yesu kuzaliwa kwenye zizi, hakuna andiko linalosema Yesu alizaliwa kwenye zizi la kulia ng'ombe. Hakuna. Zizi ni tofauti sana na hori. Zizi ni sehemu nzima kabisa ambapo ng'ombe wanalala, yani tuseme kama jumba la ng'ombe au wanyama mifugo, ile sehemu yote ile ambayo wanaishi inaitwa zizi. Zizi la mifugo. Kwa mfano Yesu anasema katika Yohana 16 kwamba kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Kwa hivyo zizi ni sehemu nzima kabisa ambapo wanyama hulala. Kwa Kiingereza wanatumia neno stable. A stable ndiyo zizi. Kwa hivyo Yesu ama fold, sehemu kabisa ambapo wanalala wanyama, wanaishi wanyama. Inaweza ikawa kama ni nyumbani kule unapata kwamba labda ilikuwa ni nyuma, kama Afrika ilikuwa ni nyuma ya nyumba, inaitwa zizi, zizi la wanyama, zizi la ng'ombe. Lakini je, Biblia inasema kwamba Yesu alizaliwa kwenye zizi? Hapana. Ukisoma andiko ambalo kaka Rashidi umelinukuu, Luka sura ya 2 aya yake ya 7 inasema akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamlaza katika hori ya kulia wanyama, kwa sababu hapakupatikana nafasi katika sehemu ya nyumba ya wageni. Hori. Sasa hori ni nini? Hori ni neno la Kiswahili ambalo lina maana mbili. Maana ya kwanza ya neno hori ambayo inajulikana na ambayo ndio imetumika katika Luka sura ya 2 aya ya 7 ni maana yake ni ile sehemu ambapo wanyama wanalishiwa chakula. Kwa mfano utapata kwamba kama ni nyasi vile zinakatwa zinawekwa kwenye kile kisanduku. Sasa kile kisanduku ambapo wanyama wanaweza kulia kutoka pale ndio ambacho kinaitwa hori. Na ndio maana mtafsiri wa Kiswahili ameweka pale hori ya kulia wanyama, hori ya kulia ng'ombe. Sasa sio kwamba neno hili hawakuliweka pasina kujua, hapana. Neno ambalo kwa Kiingereza linaitwa manger, sio stable. Manger ama manger inatokana na unavyolitamka. Biblia kwa mfano Luka hakuandika kwenye Kiingereza wala hakuandika kwenye Kiswahili. Ameandika kwa lugha ya Kiyunani, Kigiriki. Ukisoma katika Luka hii sura ya 2 aya yake ya 7 na vile vile Luka sura ya 2 aya ya 12 na aya ya 16 utapata neno ambalo limetumika. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema manger. Ili neno ni neno la Kiyunani, maana yake patne. Patne sio stable, sio zizi zima, hapana. Ni ile kisanduku tu ambacho wanyama hulia kutoka pale. Manger, ile kasehemu kidogo ambapo una kama ni nyasi zako unawakata unawaweka kwenye kile kisanduku basi hilo ndiyo ambayo inaitwa manger, ama ndiyo ambayo kwa Kiyunani limetumika neno partners. Na wale ambao mnasoma Biblia unazo, najua ninazungumza, kuna watu ni wasomi hapa wanaweza wakatizama maneno haya. Ukisoma katika tafsiri nyingi za Kiingereza, na hizi ni tafsiri ambazo wamezisoma, wamezitafsiri wanachuoni wakubwa kabisa. Anasema, naomba nisome kwenye Kiingereza, anasema, and she brought forth a firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room for them in the inn. Neno inn ama ambalo limetafsiriwa nyumba ya wageni kwenye Kigiriki ni neno kataluma. Kwa hivyo hili neno katalama ama kataluma vile vile ukisoma katika aya ya 12 inasema hivi, and this will be the sign, to you. You will find a babe wrapped in swaddling clothes lying in a manger. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtampata mtoto amefungwa, amelazwa katika mavazi ya kitoto na akalazwa katika hori. Sasa neno la Kiswahili hori tumesema lina maana mbili. Unaweza ukawa na maana ya hori kwa mkono wa bahari na hori ya kulia wanyama. Lakini je, ni neno gani ambalo ili neno katika mantiki haya linamaanisha nini? Linamaanisha mkono wa bahari? La, haliwezi likawa na maana ya mkono wa bahari. Kwa sababu gani? Huwezi ukamlasha mtoto mdogo katika baharini. Hivyo neno la Kigiriki ambalo limetafsiriwa na wanachuoni kama manja kwa Kiswahili, neno hili linakuwa na maana ya hori ya kulia wanyama, ya kile sehemu, kile kisanduku ambacho wanyama wanalishiwa. Na ndiyo maana ukisoma vile vile katika Luka sura 13 aya yake 15 unaweza ukasoma Bwana Yesu alivyokuwa akiwadhihaki wale walimu na akiwauliza kwamba je, nyinyi katika siku ya Sabato amfungui mnyama wenu na kumleza kwenye zizi? Kwa hivyo kuna neno zizi ambalo ni tofauti na neno ambalo limekusudiwa hapa katika Luka sura ya 2 aya yake ya 7. Kwa hivyo ndugu Rashidi, hapa niseme tu kwamba zipo hoja zingine nyingi tu za kwa nini sisi tunasema kwamba Isa ni tofauti na Yesu, kando na hii hoja moja ya kutumia neno hori. Kwa hivyo neno hori lina maana mbili. Ni kwa mfano kama neno paa. Neno paa linaweza kwa Kiswahili linaweza likawa na paa mnyama, linaweza likawa ni paa huku juu, linaweza ni ama sehemu ya dari kule, linaweza kuwa ni paa kwa maana ya kupeperuka, amepaa angani. Sasa hili neno linachukua maana kutokamana na msamiati wa sentensi ulivyotumika. Neno kaa linaweza kaa kwa maana ya keti, linaweza kaa kwa maana ya yule mnyama. Sasa inakuwa na maana tofauti tofauti, na maneno yanaweza yakachukua maana zaidi ya moja katika lugha yoyote ile. Basi inatokamana na je, ili neno lilivyotumika katika sentensi hii linakuwa na maana gani? Lakini vile vile unasema kwamba sisi Wakristo tuna sababu moja tu ya kudai kwamba Isa siyo Yesu, na sababu yenyewe ni kwamba Isa kazaliwa chini ya mtende na Yesu amezaliwa kama ulivyodai wewe katika zizi. Hakuna, nimesema hakuna andiko linalosema Yesu alizaliwa kwenye zizi, isipokuwa andiko linaonyesha kwamba baada ya nafasi kukosekana katika nyumba ya wageni Katalahuma, basi alilazwa katika hori ya kulia ng'ombe, na hilo neno limewekwa pale, neno la kulia ng'ombe. Sio kwamba eti baharini ndipo kunakuwa na manyasi mengi eti ndio maana yake, hapana. Lakini vile vile labda nikupe tu sababu zingine chache ambazo ni kwa nini tunasema kwamba Yesu na Isa ni wawili tofauti kabisa, na kwamba Isa wala hata hakuishi. Ukisoma kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vya Kiislamu na ukasoma vile vile Biblia, utagundua kwamba Isa kuzaliwa kwake haijulikani. Haijulikani mimba yake Mariamu ilichukua muda gani. Unaona? Tunachoambiwa kwamba malaika Jibrili alikwenda tu akampasha habari, kisha uchungu ukamchukua Mariamu chini ya samahani, kuna mtu alikuwa ananipigia pale. Akamchukua katika chini ya mtende, akawa anazaa na huku anatikisa mti. Kwa hivyo habari zake ni tofauti sana na habari za Biblia. Qur'ani vile vile haionyeshi kwamba Isa alitabiriwa kuzaliwa kwake na manabii waliomtangulia. Ukisoma Biblia, Isaya 7, Isaya sura 9, Mika sura ya 5 aya yake ya 3, manabii wengi walitabiri kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa hivyo hii ni sababu nyingine ambayo inatufanya tusadiki kwamba Isa na Yesu ni wawili tofauti. Isa haijulikani alizaliwa katika kijiji gani, haijulikani kama alizaliwa katika mji gani, haijulikani alizaliwa katika nchi gani. Qur'ani haijapeana maelezo haya. Biblia inatueleza kwamba Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi katika mji wa Daudi, umbali wa maili kama 5 hivi kusini mwa Yerusalemu. Kwa hivyo hii ni tofauti kabisa na maelezo ambayo tunayapata ndani ya Qur'ani. Na Mika kama nilivyosema alikwisha kutabiri habari hizi miaka mingi tu kabla. Tofauti nyingine kubwa sana ya Isa ni kwamba aliongea na watu akiwa mtoto mchanga, akisema kwamba yeye ni mja wa Allah, amempa kitabu na amemfanya nabii. Qur'ani sura ile ya 19 aya yake ya 30 hadi 33. Hatuoni maandiko ya Biblia yakithibitisha kwamba Yesu aliongea na watu akiwa mtoto mchanga wa siku moja. Hakuna. Maandiko yanaonyesha katika Luka sura ya 2 mstari wa 42 hadi 49 kwamba Yesu alipoanza kuongea na watu maneno ya Mungu alikuwa umri wake kama miaka 12 akiwa hekaluni Yerusalemu. Miaka 12, si mtoto wa miaka moja, si mtoto wa siku moja. Na zipo sababu nyingine nyingi tu za sisi kuweza kusadiki kwamba hata na huyu Mariamu ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani ni tofauti sana na Mariamu ambaye ametajwa ndani ya Biblia. Kwa hivyo kwa wale wa Kristo wenye mtazamo, wenye kushikilia kwamba Isa ni tofauti na Yesu, mimi siwezi nikawalaumu, kwa sababu unaposoma maandiko ya Qur'ani na ukasoma vitabu vya hadithi, sira na vitabu sahihi sita, utaona kwamba maelezo tunayopata kutokamana na Isa ni tofauti na Yesu. Hata na jina Yesu ni jina linalotokamana na jina Yesus ambalo kwa Kiebrania ni Yehoshua. Yehoshua maana yake ni kwamba Mungu Yawe ni Mwokozi. Yawe anaokoa, Mungu anaokoa. Lakini ukija maana ya neno Isa, wanachuoni wa Kiislamu wanatueleza kwamba Isa maana yake ni wekundu unaozidiana na weupe, yani zeruzeru, chotara vile. Kwa Kiingereza wanasema albino, ndiyo maana yake Isa. Sasa haiwezi ikawa kwamba unaweza ujiuliza kama jina lake Yehoshua, vipi lilihama kutoka kwa Yehoshua mpaka maana yake Mungu ni Mwokozi mpaka lije kuwa zeruzeru. Kwa hivyo ni majina mawili tofauti. Kwa hivyo zipo sababu za msingi ambazo Wakristo ambao si Wakristo wote, si wanachuoni wote, wapo wanachuoni ambao mathalan hata baada ya kuona tofauti hizi bado hawajaona hoja kubwa, labda kwa kule kutaka kujenga msingi baina ya Wakristo na Waislamu, bado wanaona ni afadhali tu kushikilia mtazamo kwamba hamna tofauti kubwa kati ya Isa na Yesu. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu mimi binafsi kama Chaka, wapo wanachuoni ambao wapo katika sehemu zote mbili. Mimi binafsi nashikilia mtazamo kwamba baada ya kugundua na kusoma vitabu, nashikilia mtazamo kwamba maelezo ya Isa ni tofauti kabisa na maelezo ya Yesu. Na hata kama angeitwa Yesu ndani ya Qur'ani kama wanavyofanya wafasiri wa Kiingereza wa Qur'ani, wanatumia neno Jesus. Hata ingelikuwa limetumika neno Yesu kwenye Qur'ani, basi bado ningelishikilia huu mtizamo. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ukisoma katika Wakorintho wa pili sura 11 kwamba wapo watu ambao wamemshikilia Yesu mwingine. Katika Galatia sura ya 2 mstari wa 5 tunaambiwa, sura ya pili aya ya 7 tunaambiwa kwamba wapo watu wanaojitaabisha kuibadili injili ya Yesu, wakihubiri injili ya namna nyingine, Yesu wa namna nyingine, na watu hawa na walaaniwe. Kwa hivyo hata kama sisi, Paulo anasema hata kama ni sisi tutakuja kumhubiri Yesu mwingine au injili ya namna nyingine. Sasa haya maneno yameanza tangia zama za mitume wa Yesu. Kwa hivyo kimsingi mimi Ninaweza kusema kwamba zipo sababu na sababu mada ulikusudia tu kuthibitisha kwa neno hori. Neno hori hili lenye maana mbili kuu. Maana ya kwanza ni hori ambayo wanalishiwa wanyama. Maana ya pili ni hori kwa maana ya mkondo wa bahari, na hizi zote zimetumika ndani ya Biblia ya Kiswahili kwa maana kwamba kama ulivyotoa katika Matendo ya Mitume 27:39 limetumika neno hori kwa maana ya mkondo wa bahari. Lakini vile vile Luka 2:7 limetumika neno kwa hori kwa maana ya sehemu ambapo wanyama wanalishia. Kwa hivyo huwezi ukachukua maana hizi mbili na ukazifanya ni maana moja. Isa hajulikani aliishi wapi, hajulikani kuzaliwa kwake kulikuwa vipi. Jibrili alipomwendea Mariamu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 19 anamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Mariamu anasema ikiwa unamwogopa Mungu ondoka nenda zako. Mariamu anasema akimwambia huyu roho ama roho ya Allah ambaye wanachuoni wengine wanasema ni Jibril, anamwambia ondoka nenda zako. Kisha maelezo ambayo tunayapata ndani ya Qur'ani yanakuwa ni kinyume kabisa. Hatuoni kwamba hata huyu Jibrili akitoa salamu, kwa mujibu wa Biblia alikuja akamwambia salamu, wewe uliopewa neema, Bwana yu juu nawe. Hivyo ni maelezo mawili tofauti. Mimba ya Isa imetwaliwa siku ile ile, akaondoka na mimba yake anaenda kuzaa. Kwa mujibu wa Luka sura ya 2, maandiko yanasema kwamba siku za Mariamu za kuzaa zikatimia. Mwanamke anatimia siku za kuzaa ni miezi 9. Isa ni miracle baby, YouTube baby. Amezaliwa ndani ya siku moja. Yesu siku zake za Mariamu kuzaa zilitimia. Hii ni hoja nyingine ambayo ndugu Piringu ningependa uweze kuitizama. Kwa hivyo huwezi ukadai kwamba Wakristo wanaosema kwamba Isa ni tofauti na Yesu wana sababu moja. Lakini basi kwa sababu ya kujenga ule msingi mmoja na kuanzia sehemu, na ndiyo maana baadhi ya Wakristo, wanachuoni wa Kikristo watakubaliana, watavumiliana na wewe ili kuweza kumtoa yule Muislamu katika sehemu ya anayoamini kidogo kidogo mpaka upeo wa kuweza kumjua Yesu wa kweli. Kwa hivyo mimi binafsi siwezi nikamkosoa yule ambaye ataweza kutembea na Muislamu kutoka katika sehemu ya kumbeba Isa. Sababu hata huyu Isa taarifa zake ukizisoma ukalinganisha na mfano na Muhammad utapata kwamba Isa yupo katika kiwango kingine tofauti sana na Muhammad. Lakini hiyo ni hoja ya siku nyingine. Kimsingi basi zipo sababu zaidi ya moja ya madai ya kusema kwamba Isa sio Yesu, lakini hili ni jambo ambalo mara nyingi mimi namwachia Mkristo na Muislamu mwenyewe kuweza kufanya maamuzi. Je, Allah ni Yehova? Je, Allah alivyotajwa ndani ya Qur'ani na Mungu alivyotajwa ndani ya Biblia ni yule yule mmoja? Haya ni maamuzi ambayo wewe baada ya kuyasoma maandiko unaweza ukaamua. Je, Isa alivyoelezewa ndani ya Qur'ani na Yesu mwana wa Mariamu alivyoelezewa ndani ya Biblia, je, maelezo yao ni yale mamoja? Unaweza ukasema zipo sababu nyingi, huyu mama yake ni Yesu, mama yake ni Mariamu, na huyu mwingine mama yake ni Mariamu, basi inaweza ikawa ndiyo sababu ya kusema kwamba ni yule yule mmoja. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo mwenyewe unaweza ukayatizama. Lakini nirudie tu kauli yangu kwamba neno hori halithibitishi kwamba Isa na Yesu ni yule yule mmoja, eti kwamba hori iliyotumika kwenye Luka sura ya 2 ni maana yake ni mkono wa bahari. Hapana, maana ya neno hori au pitne katika lugha ya Kigiriki inakuwa na maana pitne katika lugha ya Kigiriki inakuwa na maana moja hiyo hiyo, Manger. Na labda kwa wale wasomi ambao mnafuatilia Ninaweza nikaeleza jambo moja kisha niweze kumalizia. Kwa mujibu wa Merriam-Webster Dictionary, ina define neno manger as a turf or an open box in a stable designed to hold feed, I mean designed to hold feed or fodder for livestock. Anasema kamusi ya Merriam-Webster, neno manger maana yake ni kisanduku ambacho kimetengwa ndani ya zizi kwa ajili ya kuchukua chakula cha wanyama, kwa ajili ya kuwekea chakula cha wanyama. Ukisoma The Theological Dictionary of the New Testament, na hivi ni vitabu ambavyo unaweza ukavipata, inasema hivi, naomba kunukuu: "It must be stated firmly that the meaning of pitne here is a feeding trough. It cannot be translated as a stall." Anasema kwamba haya si maneno yangu, ni maneno ya wanachuoni. Wanasema kwamba neno hili pitne lilivyotumika katika Luka sura ya 2 lina maana ya kile kisanduku cha kulishia wanyama, wala haliwezi likatafsiriwa kwa neno ya stall ama zizi. Haiwezekani. Hiyo ni mujibu wa kamusi ya Agano Jipya. So as such, it makes sense that in Luke 2 to translate the word manger not as stall, sio kwa maana ya zizi, lakini kwa maana ya a feeding trough for animals, kisanduku cha kulishia wanyama. Sasa yapo mengi ambayo ningependa kuyasema kuhusiana na hili, lakini vile vile unaweza ukaangalia wale wanachuoni ambao mnanitazama, unaweza ukaangalia the Strong's Concordance inaelezea nini kuhusu ili neno manger, na unaweza ukatia tu hata kwenye Google. Najua siku hizi mambo yamekuwa ni mepesi sana. If you are a theologian, you are a scholar and you're watching me, the word pitne in the Strong's Concordance linapatikana katika namba 5336, 5336 pitne, na Strong's Concordance inatafsiri neno pitne kwa maana ya it's a feminine word. Pitne, it means a manger or feeding trough, a feeding trough found in the stall. Kwa hivyo ni kisanduku ambacho cha kulishia wanyama ambacho kinapatikana kwenye zizi. Kwa hivyo maana nyingine a cattle crib, a feeding box. Na unaweza ukaangalia how many four occurrences, yani linapatikana mara ngapi kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya linapatikana kwa mara nne ili neno manger ama pitne. Na okay, jambo lingine ambalo labda ningependa kuelezea, na hili unaweza ukaelezea labda ndugu msikilizaji, naweza nikakuonyesha tu kwa sababu nadhani unaweza ukatazama neno hilo lilivyotafsiriwa. Aha, nadhani wale ambao mnatazama na ndugu Rashidi, napenda uweze kuangalia neno hili Strong's Concordance, na hizi ni zile ambazo ni makamusi makubwa ambayo yanatajwa katika ulimwengu wa usomi. Kwa hivyo mambo ambayo ninakueleza hapa si maneno yangu tu ya kinywa ambayo nimejichagulia, lakini ni maneno ambayo yapo katika vitabu. Kwa hivyo la mwisho tu niseme kwamba pana tofauti kubwa sana ya neno zizi, kwa sababu zizi ni sehemu nzima ambapo wanyama kwa hivyo zizi ni sehemu nzima mahali wanyama wanatunziwa, lakini Hori ni ile kisanduku kidogo. Amani, kuna mtu amekuwa ananipigia pale, lakini hori ni sehemu ndogo ile ambapo wanyama wanalishiwa, na vile vile hori inaweza ikawa na maana ya mkondo wa bahari, lakini maana iliyokuja katika Luka sura ya 2 aya ya 7 na katika Luka sura ya 2 aya ya 12 ni maana ya kile kisanduku. Basi nikushukuru ndugu ambaye umezidi kunitizama kwa muda huu. Bwana wa mbinguni aweze kukubariki. Asante sana.